Siku zangu
Ili nijue mwisho wangu Baba.
Baba Ana kiasi cha siku zangu duniani.
Kila mtu. Haya, upande mwingine, upande mwingine, upande mwingine. Wapi shangwe na vigelegele? Hebu cheza, hebu cheza kidogo, cheza kila mtu, hebu cheza kama mimi, cheza kama mshindi, kama twende, twende, twende kabisa, twende, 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 twende. Wewe, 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 hebu ruka kidogo hivyo, twende. Wapi shangwe na vigelegele? Inua, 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 inua. Wapi shangwe na vigelegele? I love Jesus. I love you, Lord. I love you, Jesus. Come on, if you love Jesus, shout like a winner. Hebu cheza, cheza staili yako tu, cheza staili yako vile utacheza tu, cheza, cheza vile utacheza, twende, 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 twende kabisa, twende, twende, twende. 1, 2, 3, 4.
Wa 7.
Na wa saba. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu. Wacha nirudie huo mstari wa 7. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanaani na Lebanoni mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
Hebu soma ule wa 8 tafadhali. Soma ule wa 8.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada ya hao.
Amen. Amen. Let's appreciate the Lord because of the reading. Father, we thank you because of your word. I am nothing before you people, but Lord, as I utter it, I pray that you may anoint me, that your word may come out with power in the name of Jesus. May you transform somebody's life today in Jesus' name. And everyone say, amen. Watu wa Mungu, sio kama ushaiona watoto ambao huzaliwa wakiwa na mwili mdogo, miguu mifupi, mikono mifupi, lakini vichwa vikubwa sana. Watoto hao uendeleavyo na kuwalisha na kuwalea, ndivyo waendeleavyo na kukua kichwa peke yake. So akifika umri wa kuketi, Ukimketisha chini anaanguka chini kwa sababu kichwa ni kizito kuliko mwili. Watu aina hiyo tunawaita aje? Watu waita bilikimo. Wale ambao wanajua ile kizungu ya Eastern tunawaita kamundi, yani very short people. People who do not grow. Kuna sababu kadhaa kwa nini watoto huzaliwa hivyo. Number one, it might be a genetic issue, yani mambo ya kifamilia. Number two, inawezekana ni magonjwa. Number three, kuumia. Yani kuna mambo mengi sitaki kuyataja, lakini nataka kuongelelea kuhusu that kind of dwarfism or what we call stagnation, yani ile hali ya kutokuwa. Unapata mtu ni huyu hakui, amekuwa mahali pamoja miaka nenda rudi. Leo nataka tufunje hiyo roho ya kukaa mahali pamoja. Haleluya. Maandiko anasema wana wa Israeli pale ambapo tumesoma, walipofika Horebu na wakajijengea mahema pale, walifurahia kukaa katika hiyo mahema na wakakaa pale sana mpaka Mungu akaja akawaambia, imetosha kukaa ambapo mmekaa hapa, ile miaka mmekaa hapa imetosha, imetosha. Sasa amkeni, pasueni mahema na msonge mbele, maana nimewapa nchi kubwa ambayo nimewaahidia mababu zenu mkaimiliki. Sasa pasueni mahema na muondoke. Na kwa hivyo leo ninataka tupasue mahema, tupasue mahema na tuondoke, maana kuna baraka tumeahidiwa, kuna neema tumeahidiwa, baraka za Ibrahimu, baraka za Yakobo, baraka za Isaka ni zetu. Ninataka leo tupasue mahema, mahema ambayo tumekaa sana, leo tunayavunja, tunayaharibu leo na tunachomoka, tunasonga mbele, ahadi zetu tukapokee katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri kama uko pamoja nami. Unajua watu wa Mungu, hii roho ya kukaa mahali pamoja, kutokuwa, kutosonga mbele. Mtumishi wa Mungu Yeremia alirushwa katika shimo, shimo ambalo lilikuwa na matope. Kwa kizungu tunaita system, ambayo ilikuwa na matope. Yeremia hangeliweza fanya lolote, alikuwa anakanyaga mahali pamoja, akijaribu kuondoka mguu unazama, akijaribu kuinua mguu mwingine unazama. Na kuna watu ambao wanaishi hiyo maisha, wamekaa katika mashimo, wamerushwa katika visima, wamerushwa katika visima vilivyojaa matope. Leo katika jina la Yesu ninaomba Bwana akutoe katika hicho kisima, katika jina la Yesu. Come out of that system in Jesus name. Hebu sikia, mtu wa Mungu, kama umeolewa ama umeoa miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 7, na bado unatatua yale matatizo ulikuwa unatatua ukiwa na miaka 2 au 1 katika ndoa, mtu wa Mungu, umekwama, umekwama, haukui. You need to grow. Come on. You need to break that camp and come out of it. Kama uko hapa, wewe ni msichana, hujaolewa Miaka 32, miaka 36, huko hapo tu unasema unangojea muujiza. Wanaume wamekuwa wakija maishani mwako, wanakutumia vibaya, wanakudump, wanakuacha. Yaani umekuwa kila wakati ni kutumiwa na unavutiwa. Mtu wa Mungu, wanaume si shida. Unashangaa, je, kweli kuna wanaume ambao wanaweza kuoa? Hati nimeambiwa wanaume ni wachache kuliko wasichana. Sisi wasichana ni wengi, nitafanya nini? Na unaanza kuongea. Unajua kuna madam mmoja ninampenda, anaitwa Akothee. Anasemanga hakuna mwanaume wako peke yako. Hapana, nimekataa. Nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Sasa kama umekuwa ukitumiwa hivyo, shida si wanaume, shida ni wewe. Ni roho ya stagnation ambayo imekufunga. Wewe ni kijana, umekuwa ukichumbia wasichana wanakuacha, unachumbia kanachukuliwa. Unashangaa, je, kuna wanawake ambao wamebaki ambao wanaweza kuoleka? Hebu nikwambie, shida si wasichana, shida ni wewe. Shida ni wewe. Shida ni wewe. The spirit of stagnation. Kama uko kazini miaka 10 na unalipwa mshahara ule ule, hujabadilishiwa mshahara, hujapewa cheo, miaka nenda rudi. Wengine wamekuja nyuma yako na ni watoto kuliko wewe, wamepewa vyeo, wako juu yako, wanalipwa kuliko wewe. Na ukiulizwa unasema unajua mimi sijasoma. Shida si kutosoma, shida si kampuni, shida ni wewe. Uko na roho ya stagnation. Unajua hii Kenya imekuwa ingine mbaya sana. Yaani unapata kila kitu kinaenda juu, mafuta inaenda juu, ile ya kupikia, gas inaenda, chakula, unga juu, kila kitu, lakini mshahara pale pale. Rent baada ya mwaka mmoja tuna review, inaenda juu, lakini mshahara. Wapendwa, lazima tukatae hii pepo katika jina la Yesu. Roho ya stagnation lazima tuikatae. Ninaomba wewe uongezewe mshahara katika jina la Yesu. Biashara yako ianze kunawiri. Hiyo mambo ya stagnation ya biashara, nimekuja, niko na wanabiashara hapa, nimekuja kukataa roho ya stagnation katika biashara yako. Sikia, ile saluni yako, nimekataa stagnation. Hatumekuwa ukihudumia wateja wale wale, nimekuja kukataa katika jina la Yesu. Leo tunavunja mahema yote, tunayaangusha na tunasonga mbele katika jina la Yesu. Huko umesoma vizuri sana, lakini umetafuta kazi miaka nenda rudi, hujawahi pata kazi. Unashangaa wengine hawajasoma wamepata kazi na wewe uko pale pale. Hapana, nimekuja kukataa leo katika jina la Yesu. Tunafunja hiyo mahema, tunafunja haya mahema katika jina la Yesu. Hata kama ulirogwa, hata kama mlichorewa mwana akuonemba mwasoleiwa mstani ni muoi nauta asia muika kilabu. Leo tumekuja kuvuka mistari ya shetani. Leo tumekuja kuivuka katika jina la Yesu Kristo. Nasema leo tumekuja kuvuka katika jina la Yesu. Hebu simama kidogo. Hebu simama mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kutangaza mara ya kwanza, nitangaze mara ya pili, nitangaze mara ya tatu. Pale ulipo, hata kama iwezekani, piga hatua moja kwa jina la Yesu Kristo mbele, na katika ulimwengu wa kiroho tutakuwa tumevuka.
Hiyo mstari uliocholewa na wachawi, huo mstari majini yaliyochora, huo mstari uliocholewa na waganga, tunavuka sasa. Hebu nikuambie, kuna mtu anafikiria ni ujinga, kuna mtu anafikiria ni utoto. Hii ni jambo la imani. Ninataka tufanye hivi, na kwa imani hapa kuna watu mambo makuu yatatendeka kwa hiyo hatua moja katika maisha yao, katika jina la Yesu. Chukua hatua yako sasa katika jina la Yesu. Jiandae, nitahesabu mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, yaani kuonyesha utatu wa kimbingu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uko tayari? Uko tayari? Kama uko tayari nionyeshe kwa mkono wako. Haya, sasa ninahesabu mara ya kwanza, ninahesabu mara ya pili, ninahesabu. Kuna watu ninaona giza imesimama mbele zao. Ukipiga hatua hiyo giza utaiacha nyuma. Kuna nipanyua, nasema kuna pasia, nasema kuna shuka ambazo ninaona kuna kuta. Ukipiga hiyo hatua utasonga hiyo mbele, utaenda mbele ya hiyo ukuta, utaenda mbele ya hiyo pasia, utaenda mbele ya hiyo giza. Kwa hiyo nahesabu mara ya kwanza, ninahesabu mara ya pili, na nitahesabu mara ya tatu. Wapi makofi mazuri? Wapi shangwe? Wapi shangwe na vigelegele? Take your seat, take your seat, take your seat.
Oh, Mungu tusaidie. Waliotega mitego mbele yako leo tumeivuka.
Leo tumeivuka. Kwa hiyo hatua tumevuka katika jina la Yesu. Waliochora michoro yao tumeivuka kwa damu ya Yesu. Nasema tumesonga mbele. Shetani apende asipende, wachawi wapende wasipende, maadui wapende wasipende, nimekuja kukutangazia kuvuka na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, kwa ajili ya wakati, hebu nikupee mambo manne haraka sana ili tuweze kuvunja hiyo. Mambo manne. Number one, lazima utambue kwamba kuna jambo haliendi sawa. Lazima utambue kuna jambo haliendi sawa.
Ikiwa wewe unaishi na umetosheka na ile hali yako, come on, you are satisfied with where you are, umetosheka, unataka kuzeeka ukipokea mshahara wa 8,000 tu, nimekuja kukataa. Unataka kuzeeka ukifanya hiyo biashara ndogo ndogo, yani unaona mambo iko kawaida. Nimekuja kukataa. Lazima utambue kuna jambo haliendi sawa. Lazima utambue kwamba kuna jambo haliendi sawa.
Haleluya. Unajua wenye ukoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 7, amini sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 3,
wale wanaukoma wanne, maandiko yanasema waliulizana, tutakaa hapa mpaka lini?
Kwa hivyo walitambua something is wrong. Na wewe nimekuja kukuuliza, utakaa hivyo mpaka lini? Mwenda uikale umbagokwe. Nimekuja kukataa. Nimekuja kukataa
katika jina la Yesu. Realize that something is.
Number two, because of time. Stop complaining. Wacha kulalamika. Ninaongea juu ya kulalamika na kulaumu watu. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya lawama.
Kila wakati unalaumu wazazi wako. Kama si wazazi wangu, kama si mzee wangu, mwingine anasema kama si ex wangu.
We wanarika, wachana na mambo ya ex. Am I talking to somebody? Wachana na mambo ya ex kabisa, songa mbele. Songa mbele. Ex wako ukianza kumweka kwa akili, by the way, yeye asha move on.
Kuna mtu anielewi? Ninaongea juu ya yule ex wako. Wewe ashaolewa, wewe ndio unakaa pale ex wangu. Ashaoa, ashasonga mbele.
Wacha kulalamika kwa sababu yake. Wengine wanalalamika serikali, wengine wanalalamika hii kampuni, wengine wanalalamika hii nchi ya Kenya.
Mbona wengine wamefaulu mambo yakiwa namna hiyo? Kwa nini sio mimi? Kwa nini sio mimi?
Mbona wengine wamefaulu? Mbona nikiangalia wengine wamefaulu? Mbona nikiangalia makanisa mengine ya River yana shamba kubwa, kwa nini sio mimi?
Watu wa Mungu leo katika jina la Yesu Kristo
lazima tusonge mbele. Kuna giza tumeiacha nyuma, kuna ukuta ambao uko nyuma sasa, kuna michoro ambayo tumeiacha nyuma. Sasa ni kusonga mbele, shetani apende asipende, kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo wacha kulalamika. Stop complaining. Number 3,
take action. Take action and then define your goals clearly.
Chukua hatua. Wengine wanalalamika wakiwa wameketi chini. Sasa chukua hatua.
Pangisha mambo yako, pangisha mipango yako, weka mipango yako vizuri.
Wazungu wanasema Africans do not plan beyond a year. Lakini hiyo maneno yao nimekataa na nimefunja kwa jina la Yesu Kristo. We can plan. Hebu nikwambie, hapa kuna mtu ananisikia? Kuna wamama ambao wako hapa. Hebu sikiza mama nikwambie. In the next 20 years utakuwa mzee. Afadhali nikwambie ukweli, unipende unichukie. Kuna wanaume wako hapa, in the next 30 years utakuwa unachukuliwa, unatolewa nje, unaoteshwa jua na unarudishwa tena. That is the reality of life. Upende. Kwa hivyo panga maisha yako lini? Plan your retirement. Kwani unafikiria hiyo kazi kozwa ni awithuku mabu miaka yonthe? Utaretire. Hey, utaretire. We, wacha nikukumbushe. Hautakaa Athi River miaka.
Panga mambo yako. Panga mambo yako.
Hallelujah. Unajua kuna watu wanafikiria wataishi Nairobi nyakati zote. Kuna wakati utazeeka na utaenda kwenu. Watu wa Mungu, acheni niwaambie. Mimi hufikiria sana kwamba kuna makosa nilifanya. Kuna wakati hii kitu ninahubiri ilikuwa imenikalia sawa sawa. Mimi nilioa nikiwa nimezeeka. Juzi nilipeleka mtoto wa bradhangu kufanya interview fulani. Kufanya interview fulani ili aende form 1. Nikakutana na wengine ambao tulimaliza shule pamoja wakipeleka wao. Wafanye interview waende form. Wakaniuliza, huyu ni wako? Nikawaambia wangu amefanya interview ya kwenda grade 1. Kuna mambo unaweza fanya pasipo kujua upate kwa kweli ulikosa. Lakini mimi silalamiki, maana miaka inaweza songa mbele lakini sitazeeka. Nimekataa kuzeeka mimi. Ikitaka iso, lakini mimi sitazeeka. Itabaki hivyo unavyoniona. Hata wewe kataa kuzeeka mapema katika jina la Yesu. Kataa kuzeeka mapema.
Unajua kuna watu wa rika yangu saa hii unaweza kuwaona wamama ushangae ni mama zangu ama na ni wa rika yangu. Sijui ni kwa nini, lakini mimi hiyo roho nimeikataa katika jina la Yesu. Mimi nitabaki kijana tu, kijana mzee. Hallelujah. Let us cancel the spirit of stagnation. Kwa maana ikifumba mtu macho huwa haoni. Wengi huwa wanasema ni mipango ya Mungu, ninangojea wakati wa Mungu. Wanasema, wanajicomfort, God's time is the best, I'm waiting for my time. Nini? Umechelewa. And that is the truth. Kwa hivyo nimekuja kukataa hiyo roho katika jina la Yesu. Let us break the camp and advance. Na nikitamatisha, watu wa Mungu, do not identify with any problem. Usije ukasema hii ni shida yangu, ile ni shida yangu. Yaani mtu wa Mungu, kila Biblia inasema in the book of Proverbs, whatever man thinketh so he is. Ukisema ile kichwa yangu, ile pressure yangu, ile sukari yangu nasikia, nimekuja kutangaza mambo ya pressure sio yako katika jina la Yesu. Mambo ya sukari irudi Mumias katika jina la Yesu, na ukae mzima mzima kwa jina la Yesu Kristo. Hati nasikia ile kichwa yangu inataka kuuma. Kichwa ya nani? Kichwa ya nani? Hapana. Hati ile malaria yangu, ile kutetemeka yangu, kwani ni yako? Kwa hivyo ulipokea, nimekuja kukupokonya. Hiyo sio yako, ninairusha kuzimu. Sio yako, ninakupokonya, ninairusha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akanena na Waisraeli akawaambia, hapa mmekaa sana, amkeni, pasueni mahema na msonge mbele. Nami nimetuma katika maisha yako. Mungu amenituma. Hapo umekaa sana, umekaa sana, pasua hiyo mahema leo, pasua hiyo mahema na usonge mbele. Break the camp and advance. Come on, break the camp and advance in the mighty name of Jesus. Hebu simama, hebu simama mtu wa Mungu, hebu simama. Are you there, praise and worship team? Are you there? I want us to worship the Lord. Oh, wanijua vyema Bwana, wanijua, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele, wayajua maisha yangu, wayajua maisha yangu, wanielewa vyema Bwana, mimi niko mbele zako, wanijua vyema. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu, haifai tena, haifai mimi kunyanyaswa na yule ibilisi. Nasema haifai tena wewe kunyanyaswa na yule shetani maishani mwako,
Haifai ndugu, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Na Bwana Yesu alisulubiwa msalabani ili niwe huru. Haifai ndugu, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena wewe kunyanyaswa na hayo mapepo maishani mwako. Haifai tena kabisa. Mimi kunyanyaswa. Hebu inua mikono yako, mwambie Bwana, nimekataa minyanyaso ya shetani. Mwambie Bwana, leo ninavunja kambi hii na ninasonga mbele. Mwambie Bwana, hii kambi leo ninaivunja na ninasonga mbele. Mwambie Bwana, hii kambi leo ninaiharibu, ninasonga mbele. Nimeteseka miaka mingi, magonjwa miaka mingi, lakini leo nimekataa. Mwambie Bwana, nimekataa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, umekataa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, leo ni kusonga mbele. Mwambie Bwana, leo ni kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, shuka na ujidhihirishe. Baba, shuka na ujidhihirishe katika maisha yetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Come on, pray, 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 pray to the Lord, pray to the Lord, pray to the Lord, pray, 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 pray. Don't be quiet before Jesus. Pray, pray. Something is happening. I feel something happening in the church. Ninahisi kuna jambo linatendeka. Katika hiyo, watu wa Mungu, tukiendelea na maombi, napenda niulize, hujawahi okoka na unataka kuokoka leo? Nauliza, uliokoka ukarudi nyuma na sasa umeamua kumrudia Yesu. Hebu nisiseme uinue mkono, songa hapa mbele, just come. Unataka kuokoka, unataka kumrudia Yesu. Wewe ni mtu mzima, umefanya uamuzi wa mtu mzima, haijalishi watu watasema nini. Hebu kimbia hapa mbele kwa imani, njoo tuombe pamoja. Maana mtu hakuna kile anaweza kukufanyia. Just come, just come. Thank you. Thank you those that are coming. Please come, please come. Give them away, give them away. Let them come. Let them come. Please come, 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 come. Songa tu, songa tu mbele. Simama hapa dada yangu. Katika jina la Yesu, simama hapo tu. Katika jina la Yesu uko pale. Unataka kuokoka, unataka kumrudia Yesu. Just come, just come. Where are my ushers? Please come, please come. Come, please come, man. Please come, please come. Thank you, thank you my sister. Simama hapa, Bwana wa uzima akujalie leo. Simama hapa tu. Bwana wa uzima akujalie leo. Katika jina la Yesu Kristo. Just come. Give them away, give them away. Give them away. Please come. Please come. Oh, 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 oh. I say thank you, Jesus. I say thank you, Lord. I say thank you, Lord. When I feel I am weak, it is when you are ready to use me, God. And so I thank you. I honor your name in the name of Jesus Christ. Sifa za moyo wangu nakupa. Pokea sifa na utukufu. Dhabihu yangu ya sifa, Bwana pokea. Nainua
Sauti ya Mungu naungana na maserafi na makerubi juu mbinguni kusema wewe wa pekee. Enzi, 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 heshima ni zako, pasipo wewe hapana mwingine, wewe ndiwe wa pekee. Sema enzi, enzi, heshima ni zako, pasipo wewe hapana mwingine, wewe ndiwe wa pekee. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, haleluya, mtakatifu ni wewe Baba. Tunakuabudu, ni wewe tu mtakatifu, ni wewe mtakatifu, mtakatifu ni wewe Baba. Waweza, waweza, waweza ni wewe Baba. Waweza, waweza, waweza ni wewe. Mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi ni wewe Baba. Mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi. Twakupenda, twakupenda, twakupenda ewe Bwana. Twakupenda, twakupenda, twakupenda ewe Bwana. Twakupenda, twakupenda, twakupenda ewe Bwana. Twakupenda, twakupenda, twakupenda. Unatosha, unatosha, unatosha ewe Bwana. Unatosha, unatosha, unatosha ewe Bwana. Unatosha, unatosha, unatosha Baba yangu. Nasema unatosha, unatosha. Oh, unatosha, unatosha, unatosha. Oh, unatosha, unatosha. Mwambie Bwana anatosha. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana anatosha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana, mtu wa Mungu ambaye umekuja hapa mbele, hebu fanya hili ombi pamoja nami. Ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na kuanzia leo nimeamua kuokoka.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kuanzia leo nimeamua kuokoka.
Yesu niokoe, nifanye mwana katika ufalme wako.
Yesu niokoe, nifanye mwana katika ufalme wako.
Futa jina langu
Futa jina langu
Jina langu
katika vitabu vya shetani na uliandike sasa
katika vitabu vya shetani na viandike sasa
uliandike sasa
katika kitabu cha uzima.
katika vitabu.
katika vitabu vya uzima.
Kuanzia sasa
Kuanzia sasa
Kuanzia sasa
nimeamua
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 nikutumikie
nikutumikie
kutumikia
maisha yangu yote.
maisha yangu.
maisha yangu yote.
Naomba ukiwa umefunga macho yako na kufungua moyo wako na kuamini pamoja nami. Watu wa praise, naomba mnisaidie na microphone. Tafadhali watu wasaidie kwa kuomba na microphone. Ukiwa umeinua mikono yako, ukiwa umefunga macho yako na kufungua moyo wako pamoja nami, sema: Bwana Yesu, kwa maana sasa nimepata hakikisho.
Bwana Yesu, kwa maana sasa nimepata hakikisho.
Nimepata hakikisho,
Ninaomba na hawa walio hapa mbele tafadhali, tukisaidiwa na praise team, sema: kwa maana sasa nimepata hakikisho
Kwa maana sasa
nimepata hakikisho
nimepata hakikisho
kwamba mimi ni mwana wako, shetani Shetani
mimi ni mwana,
Na mambo yake nimeyakataa.
Na mambo yake nimeyakataa.
Maroho ya kunirudisha nyuma
Maroho ya kunirudisha nyuma
na kunisimamisha mahali pamoja,
na kunisimamisha mahali pamoja, Nimekataa.
sema nimekataa. Mimi ninasonga mbele na maisha yangu.
Mimi nasonga mbele Na maisha yangu.
Sema mambo ya uchawi hamuniwezi, majini yote na maroho ya giza hamuniwezi.
Mambo ya uchawi hamniwezi. Majini yote na maroho ya giza Hamniwezi.
Pahali mumejificha ndani yangu,
Mahali mmejificha ndani yangu, katika familia yangu na maisha yangu yote, Moto wa Yesu.
katika familia yangu na maisha yangu yote, moto wa Yesu, sema tena, moto wa Yesu uangamize.
Moto wa Yesu Uangamize.
Wacha ifanyike, wacha ifanyike, just by one touch in the name of Jesus. Kila mmoja guswa na huo moto, pokea huo moto katika jina la Yesu, pokea huo moto katika jina la Yesu. May the Lord transform your life completely. I say may the Lord transform your life completely in the name of Jesus. May the Lord Jesus transform your life, my sister, completely. May you get transformed completely right now. Baba, ninalipua maroho ya kurudi nyuma, maroho ya stagnation ndani ya huyu ndugu katika Yesu, toka katika maisha yake na kuondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, huyu dada nanena kufunguliwa kwake right now, right now, by fire, by force. Naona moto wa Yesu umeshuka sasa, kila mipango ya shetani
yeyuka uende kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Free in the name of Jesus. Dada yangu, hebu funguliwa right now. Hii magonjwa naona inayeyuka, naona inayeyuka. Hii magonjwa ambayo imekusumbua sana, naona inayeyuka right now. Let them free, let them free. Nahesabu mara ya kwanza mpaka mara ya tatu kuonyesha utatu wa kimbingu, na haya magonjwa yote yanaenda katika jina la Yesu. Nahesabu mara ya kwanza, naona moto wa Yesu umeshuka, mara ya pili out,
na mara ya tatu free in Jesus name.
Msichana wangu, nataka kuomba na wewe kidogo. Hebu inua mikono yako pamoja nami. Inua mikono yako, omba nami, sema: Bwana Yesu, niokoe sasa, nifanye mwana katika ufalme wako, futa jina langu katika vitabu vya shetani na uliandike sasa katika kitabu cha uzima. Kila kazi yote ya giza inayonifuata nimejikatanisha nayo, hainiwezi sasa. Mimi ninasonga mbele. Maroho yote ya giza na madhabahu yake ndani yangu yaniondokee sasa. Moto wako, sema moto wako Yesu uyaangamize.
Now, I say now in the name of Jesus,
free. In the name of Jesus Christ. Simamishe permanently healed in the name of Jesus. Oh, hawa wapendwa walikuwa hapa. Hawa wapendwa walikuwa hapa. Mmeenda wapi tafadhali? Hebu kujeni. Please come here. Hawa wapendwa, I wanted to say a word to you. Just come, just come. Just come. Wale wapendwa walikuwa hapa. Just come, just come. Before we wind up, just come. We are winding up in the next few minutes. Just come here. Wapendwa hao. Yuko wapi? Wako wapi wale wengine? Please. Hata huyu nisimamishie yeye hapa. Haya, wako wapi hao wengine? Please. Please. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for choosing to come. God bless you. God bless you. Mmefanya uamuzi wa busara sana. Listen to me. Mmefanya uamuzi wa busara sana. Mimi naomba dada yangu, please listen to me. Kuna baraka mingi sana Mungu ameweka mbele yako, sawa na huyu. Wewe umekuwa unang'ang'ana dada yangu, unafanya mambo na yakija kufaulu, shetani anaangusha. Kuanzia sasa utafaulu, utavuka, utavuka kwa jina la Yesu. Umemkubali Yesu na Yesu atakuinua. So do not regret. Kuna kitu Mungu ananiambia niwaambie. There are friends you need to cut off now. Come on, listen to me. There are friends you need to cut off. Bwana wasaidie. I don't know. Pastor Elizabeth. Wapendwa, sijui Mungu ananiambia kitu kuhusu wapendwa hawa. I wish that tuwashike, tuwashike, tuwashike kabisa. We need to come together. So naomba uende nao mahali, just take their names and their contacts, and especially upangishe na wao siku moja within this week. We are busy this week. Hii wiki hatutakuwa kwa ofisi kwa.
Sababu tuko na harambee and we are planning that. But let us meet them a specific time ile utawapea just for 30 minutes. 30 minutes. Kuna mambo mazito nataka tushare na Bwana atawabariki. Hebu mtembee kidogo na pastor, sijui mwende wapi. Mfuateni tu, mfuateni tu, mfuateni tu. Just follow my pastor. Fuata huyu mchungaji. Hebu kama umeketi, hebu simama. Kama umeketi, hebu simama. Kama umeketi, hebu simama. Kama unasema kama mimi kwamba hii roho ya kufungiwa mahali pamoja, yani mark timing mahali pamoja, yani kuishi maisha hayo, sema nimekataa. Kama uko pamoja nami unasema umekataa na unataka kusonga mbele, hebu inua mikono yako pamoja nami katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili pamoja nami. Ukiwa umeinua mikono yako miwili, hebu fanya hivi ombi kidogo tu, sema Bwana Yesu, ninakataa hii roho ya kutosonga mbele. Kuanzia sasa, kwa imani ninapiga hatua na kusonga mbele.
Kuanzia kwa imani piga na kusonga mbele.
Unajua, tunapoendelea na hiyo maombi, kuna watu Mungu ananidhihirisha ni magonjwa yamekufanya uwe stagnated. Kuna wengine wamefungwa na uchawi na mapepo, yani mambo ya kuzimu yamekufanya uwe stagnated. Hebu omba pamoja nami, sema kuanzia sasa, kila nguvu za kishetani ambazo zimenifanya kusimama mahali pamoja, sema nimezikataa, sema nimezikataa katika maisha yangu.
Kuanzia sasa, kila nguvu za kishetani ambazo zimenifanya kusimama mahali, nimezikataa, nimezikataa katika maisha yangu.
Sema Yesu, ninakualika katika maisha yangu sasa.
Yesu, katika maisha yangu.
Ninaona Yesu anapenya, anapenya kama moto katika maisha ya wapendwa. Kuna nguvu zinavunjika, kuna maroho yanavunjika, kuna maajabu yanatendeka, kuna magonjwa yanayeyuka right now, right now, right now. I release fire. Moto wa Yesu ni huo katika jina la Yesu. Kuna magonjwa yanayeyuka tayari katika jina la Yesu. Kuna kuta zinaanguka, kuna kuta zinaanguka, kuna kuta zinaanguka, kuna kuta zinaanguka right now, right now, in the mighty name of Jesus Christ. Hebu nguzwa na nguvu za Mungu. Mtu wa Mungu, kuna mtu hapa amekuwa akitarajia baraka miaka mingi. Hebu nguzwa na Bwana, mkono wa Yesu tu. Nasema mkono wa Bwana, mkono wa Yesu kunguza, nguza mahali ulipo. There are people who are getting a different touch. Mimi sitakufikia, lakini nguzwa na Yesu. Dada yangu, nguzwa na Yesu. Na hizi Yesu anakunguza. Somebody is receiving a divine touch. Kuna mtu amenguzwa tayari. Kuna watu wananguzwa. Shetani upende usipende unaenda. Kuna watu wananguzwa. Yesu hawezi kukuwekelea mkono na ubaki vivyo hivyo. Kuna watu wananguzwa tayari. Nguzwa, nguzwa na mkono wa Yesu. Anasema Yesu akunguze. Nasema Yesu akunguze. Mahali ulipo, nasema Yesu akunguze. Wacha mkono wa Yesu uwe juu yako. Yesu anawekelea mkono wake juu ya maisha yako. Receive that divine touch. Mkono wa Yesu ukiwa juu yako, mambo yako yanakuwa mapya katika jina la Yesu Kristo. Ukinguzwa na Yesu, mambo yako yanakuwa mapya. Once you receive a divine touch, everything becomes new in the name of Jesus. Right now, receive a divine touch. Receive a divine touch. Something great is happening. I feel it happen. I feel it happen. I feel it happen. I feel it happen. And I see inatendeka kwa jina la Yesu. Oh, Son of God. Baba, gusa wanao katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeweka mikono yako chini kidogo kwa imani, ukiwa umeweka mikono yako chini kidogo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Sijui niseme nini, mtu wa Mungu. The Lord, kuna kitu Mungu nasikia ananiambia mimi, itakuwa ngumu kabisa kusema, but let me say it, I am not ashaming you. Lakini wewe uko hapo na umepatwa na ugonjwa wa kutoa damu. Dada yangu, umepatwa na ugonjwa miaka mingi ama siku nyingi ama miezi mingi wa kutoa damu. Hebu inua mkono, nataka kuomba tu nikuone, kila jicho limefungwa. Ni mimi tu nataka nikuone. Hata I may not come close to you, lakini Yesu atakunguza. Nimeona mkono wako. Thank you. Rudisha, rudisha tu, rudisha mkono. Thank you, thank you. Yesu ameniambia nikuambie umepona. Yesu ameniambia nikuambie umepona katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu ameniambia nikuambie umepona katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sijui kama kuna mwingine, kila jicho likiwa limefungwa. Sijui kama kuna mwingine tafadhali.
Kila jicho likiwa limefungwa. Sijui kama kuna mwingine, sijui kama kuna mwingine, kila jicho likiwa limefungwa. Huyo dada, asante, asante, rudisha mkono tu, rudisha mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Nimeona hao wawili, lakini naomba kwa jina la Yesu, allow me to come where you are. I am sure, ninajua kwamba uko na imani pamoja nami, na shetani ni mwongo, anaweza kukuletea woga so that hii jambo likupita, aendelee na kukunyanyasa. Dada yako, hebu sikia nikwambie, hili ni jambo najua ambalo watu wengi wanaliona vibaya, lakini tukiwa tumefunga macho yetu, tukiwa tu tumefunga macho yetu, I want to identify where you are. Dada yangu, ukiwa pale ulipo, hebu inua mkono tu nikuone. I just want to come close to you. Inua mkono wako tu. I just want to come close to you in the name of Jesus. I just want to come, come, come close to you in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, I just speak the power of healing right now in the name of Jesus. I command every situation to become okay now. Every situation, mambo yote ya shetani katika mwili wako yaondoke. Hiyo roho inafanya damu yako kutoka iondoke sasa katika jina la Yesu Kristo, iondoke sasa right now by fire. Let it go, let it go, let it go, let it go. Yes, by one touch naitoa, naitoa out of her, out of her. Hapo umejificha na kukamata na ninakutoa katika jina la Yesu. You are gone now. Hiyo jini umekuwa ukitamani damu yake. Wewe jini ambaye umetamani damu yake, toa sasa na kutoa sasa. So come out, whether you like it or not, I'm going to pluck you out now. Toka katika, acha maisha yake sasa. Wewe jini, acha maisha yake right now. Toka, toka sasa. So surrender, surrender. Enda na hiyo duru, enda na hiyo duru. By lightning, now we are crossing over to another level of glory in the name of Jesus Christ.
Mtu wa Mungu, katika hiyo hali, kama uko pamoja nami and you wanna give a special offering pamoja nami, unasema nataka kutoa, hata mimi nataka kumtolea Bwana sadaka, nataka nimtolee Bwana sadaka iliyo nzuri, nimwambie Bwana, from now no more stagnation. Namwambia Bwana, no more stagnation. From now nimekutolea hii sadaka inene mema katika maisha yangu. Kama uko pale, you want to give a special offering, just come and place it on this altar. Hebu kuja uweke hapo katika madhabahu ili tuweze kuomba, mtu wa Mungu, na tukamilishe sasa katika jina la Yesu. Just come, just come, ilete. You want to give a special offering to the Lord. Unamwambia Bwana, nakutolea sadaka, a special offering.